Aki guys, acheni niwaambie, na hii ni kitu nimekuwa nikisema for long although. Kuna huyu dem anaitwa Jabel Nyal Onanki mwenye alikufa, mwenye amekuwa na mimba TikTok, huyu mwenye ako kwa screen amekuwa na mimba, and then akiwa na mimba alikuwa anajianika sana TikTok, like ile akiwa akiexpose mimba ikiwa nje sana, like unaona amefungua kitumbo kiko nje. Alikuwa anafanya content zake, like I know alikuwa popular ama celeb, lakini hiyo kujianika sana guys, alikuwa anajianika sana, and because of that alikuwa anapata a lot of negative comments, a lot, a lot. Zingine hadi anapelekewa hadi inbox za threat, za matusi, za you see. Ukienda kwa comment section yake, isipokuwa ni venye saa hii amekufa watu wameanza kudelete comments. Isipokuwa ni venye saa hii amekufa watu wameanza kudelete comments. If jana ungeenda kwa video zake, even saa hii kuna zenye hazijatolewa, enda kwa video zake za kitambo akiwa na mimba, you will see the way people are talking shit kwa hiyo comment section yake wakimwongelelea vibaya. And nikakuja kujifunza kitu, a lot of things ama eight, a lot of comments zilikuwa zinamuishia mabaya. The mabaya just happened, akapoteza life yake kwa process ya kupata mtoto, ama akishapata mtoto ika happen amebleed sana and then akapoteza life yake. May her soul rest in peace. And guys, hii can remind, naonanga watu mkiposti mambo zenu kwa social media, we are every time mia kuwashautia, like you think ni kama sisi wenye tunawaambia mwache kuanika mambo zenu kwa social media, you think tumekosa akili ama tumekosa kitu ya kusema. But niko hapa kukurudia tena, wacha kuanika mambo yako social media. Social media post ile kitu watu wanapenda, post ile we unataka, si yenye watu wanataka. If umenunua gari ama umenunua nyumba ama umejenga, usiende kwa comment section uone mtu amesema hebu tuonyeshe nyumba and then ujibu muonyeshe nyumba. No, fanya ile kitu wewe mwenyewe unataka, fanya according to you, fanya venye watu wanakuambia. Another thing, social media is for fun, is a place wenye tunakutana ku pass time. Usilete mambo serious kwa social media. You know, mimi I always salute those people wenye wanabebanga mimba wanaenda kuzaa, kama hamjaiona hiyo mimba, hamjaiona mtoto. I salute those people. Like hiyo inakuanga the immaturity we want kwa hii social media. Mtu tu uko Uarabuni miaka 2 ushajenga kanyumba kama matope, ushaanza kutuanikia. Hivyo unatuanikia nyumba ya matope na uko na maadui hivi, watu wa kwenu mawachawi sijui nini wanakuchungulia kwa media. Unaishi kwa hiyo nyumba ya matope inaanguka inaanguka, hautaijenga ingine. Instead of ujenge nyumba ya matope uanze kugrow grow, ujenge ya mawe, ujenge permanent. Ulijenga tu ya matope na ikaanguka na hiyo ikaishia hapo because uli expose your blessings kwa watu wenye hawako. Yaani baraka zako zinauma mtu mahali na we haujui, unamwanikia pale naye anakuja anakufanyia kitu, yaani life yako inakuwa ni kama ndo hivyo, husongi mbele. Jiekeni life zenu private. Jiekeni life zenu private. In social media we are not here for competition. We are not here to say congratulations. Like we will say congratulations but we don't mean it. We don't mean it. Acha nikwambie ukweli. Kuna this pastor mwenye anasema si kila makofi, when people are clapping for you, si kila mtu anamaanisha mazuri. Kuna some of the people who are clapping to warm up a slap. Yeah, like mtu ana clap mikono hivi akiwarm a slap, akuslap, ana warm mikono akuslap. So you have to be careful. If you have something guys, jiekeni. Jiekeni. You know, mimi ni mtu niko kwa media na mimi siwezi toka kwa media cause natumia media kama my side hustle. So mimi siwezi toka kwa media. Mimi niko kwa media, but one thing sitaiweka kwa media, my relationships, the status, sijui family, my achievements ama my investments, ama siwezi weka hizo vitu. Siwezi weka hizo. It's not like, you know, wakati mtu hajaweka mnadhaningi huyu hajafanya kitu, but I prefer you people muthink na murethink na hadi mupate answer than mimi kuja kuanikia kitu nimefanya. Some of you mnakuwa motivated na these people wenye wanasema eti hatuwaposti maendeleo yetu sijui nini, tunaposti tuwa motivate. Mwenye anasema anaposta wa motivate, mwenye alitoa kwa sauti, yeye mwenyewe hajawahi post anything. Hajai post anything about his personal life. So like you are just following some content creators na hata They don't do as they say. Kuweni wise. Uko Uarabuni umejengea mamako, wacha kutuwekea picha kwa media. Hatukuji kulala kwa hiyo nyumba. Ushajengea mamako, ni analala kwa hiyo nyumba, ashafurahia, ashakubariki, kalas. Umenunua kitu, wacha ibaki hivyo, wacha ibaki hivyo. Usifanye kitu ufurahishe mtu mwishowe kuletee shida. Umebeba mimba miezi 9. Sisi wamama tunajua how hard that situation inakuanga, and then unaenda kuzaa na unapoteza life yako, unaacha innocent baby akiwa 2 weeks old. So sad guys, toeni mambo zenu kwa media, toeni mambo kwa media.